Hatimaye mpira umeisha kwa mikwaju ya penalti na Mlusi ametoka kwa ushindi wa penalti 4. Bana, tutaongea na viongozi wa timu zote mbili na tutasikia maoni yao, wanazungumziaje mchezo huu hapa ulioisha. Bana, twende.
Chuki zilizokuwa na maana. Ingiza timu uwanjani, refa, ingiza timu uwanjani. Ingiza timu uwanjani.
Bana, namuona kocha wa kata ya Mlusi. Oa kocha. Mambo vipi? Hongera kwa ushindi. Asante sana. Bana, unajisikiaje na ushindi?
Nina furaha kubwa sana. Naingia fainali na nachukua kombe yenyewe.
Hatimaye umepata ushindi wa mabao 4 kwa penalti. Unawaambia nini?
Nina watoto vijana wangu. Hapo ni furaha ni kubwa sana.
Asante sana. Mwenyekiti wa kata ya Mlusi.
Mambo safi. Bado mambo mwema.
Hongera kwa ushindi.
Asante Mlusi wetu.
Hawezi kwa wetu.
Tumejipanga, tumedhamiria kuchukua.
Sawa. Unawaambia nini wachezaji wako?
Kwanza nawapongeze. Wamefanya mchezo ambao ni kirafiki, lakini pili walichukua muda mrefu. Kwa hakina shaka tulikuwa na nayo. Tuendelee kuwapongeza kwa na mazoezi na kazi iendelee.
Una uhakika kwamba leo utapata matokeo mazuri na utachukua kombe?
Matokeo ya kwanza katika mtimango wa kwanza kwa kuadhimisha miaka 40 ya Chama cha Mapinduzi, tumeshinda kwa awamu ya kwanza, tunasubiri game ya pili, tumefika tuko na kadhalika, tumejipanga kila sekta kama kata Mlusi kuchukua nafasi hii katika ushindi huu. Na kusherehekea sherehe ya Chama cha Mapinduzi.
Asante sana. Tuko pamoja. Kaka Maizi.
Naam.
Mambo vipi?
Safi, ni aje?
Pole kwa kupoteza mchezo.
Asante sana.
Unawaambia nini wachezaji wako?
Hii ni sehemu ya mchezo na tayari ni sehemu ya uhamasishaji, lakini kwenye mpira wamefanya vizuri, imekuwa ni matuta tu, na ukizingatia timu zote mbili zilikuwa ziko vizuri. Kwa hiyo kwa sisi kama Kumnyika tunashukuru tumeonyesha uwezo wetu na hata wale wenzetu wa Mlusi wameona uwezo tulionao.
Licha ya kupoteza mchezo, hili ni bonanza ambayo limeandaliwa na UVCCM kata ya wilaya ya Kasulu. Unawaambia nini viongozi ambao wameandaa hii bonanza?
Kwanza nawapongeza. Hiki ni kitu kizuri kwa sababu maadhimisho hayo wameadhimisha kwa kuonyesha sehemu ya michezo na michezo ni afya. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana, waendelee hivi hivi na iwe sehemu ya mwendelezo kuhakikisha kwamba wanahamasisha vijana kuhakikisha kwamba wanapenda michezo kwa sababu michezo ni afya.
Ni maadhimisho ya miaka 48 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Unamwahidi nini mama yetu Samia Suluhu Hassan kuelekea kwenye uchaguzi mkuu?
Daktari Samia Suluhu kwanza ni bonge la mama na ni mama shupavu ambaye amefanya vitu na vitu vinaonekana. Ni mwanamama pekee ambaye amerejesha heshima ya nchi yetu kwa Afrika na dunia nzima. Kwa hiyo mitano tena kwa mama, na sisi kama wajumbe wa baraza la vijana mkoa ambao tunamsaidia kuyasemea mazuri aliyofanya mama, tupo tutahakikisha kuyasemea yale mazuri ambayo mama ameyafanya. Tuko naye.
Asante sana.
Asante.
Shukrani sana. Tunatafuta wachezaji waliomaliza mchezo. Namuona mchezaji mmoja hapa. Kaka, mambo vipi? Uko poa? Unaitwa nani?
Naitwa Alama.
Hongera kwa matokeo mazuri hapa.
Asante.
Mchezo unaozungumziaje ambao umeisha kwa bahati nzuri mmetoka na matokeo mazuri ya kushinda kwa mikwaju ya penalty?
Mchezo ulikuwa mzuri. Kiufupi wote timu zote zilikuwa ziko tough.
Mlijipanga vipi kuhakikisha mnapata matokeo mazuri?
Sisi tulivyojipanga tulitegemea kama tutakosa kushinda kwenye dakika za kawaida tuweze kushinda kwenye penalty, na ndio kinachokuja kutokea.
Na hatimaye imepata matokeo mazuri na tunaelekea kwenye fainali. Wewe umejipanga vipi kwa timu ambayo itakayofuzu kuingia fainali? Una uhakika utachukua kombe?
Ndio, mimi na uhakika 100%. Kwa sababu na wacheza nao na wafahamu.
Ndio. Basi shukrani sana kaka. Bana, tunaendelea kutafuta wachezaji na wakati wa Kumnyika siwaoni, sijui wamejificha wapi, ila ngoja tuendelee kuwatafuta. Ngoja tuendelee kuwatafuta wachezaji wengine tuone na tusikilize maoni yao wanasemaje. Naona kwa mbali wachezaji wa kata ya Mlusi, kata ya Kumnyika sioni kabisa. Kata ya Kumnyika sioni kabisa, wamekimbia. Namuona kipa wetu wa kata ya Mlusi aliyefanya vizuri. Kaka, mambo vipi?
Charles.
Uko poa?
Niko poa.
Hongera kwa matokeo mazuri.
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa jina unaitwa nani?
Majina yangu naitwa Selemani Jumanne Tita, ni katibu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana kata ya Murubona.
Bana, tumeona matokeo mazuri mmepata pale uwanjani na umepangua penalty mbili. Au ulijipanga vipi kuhakikisha unapata matokeo mazuri?
Ni uwezo tu niliojaliwa na Mungu.
Sawa.
Na nguvu kubwa niliyopewa na Chama cha Mapinduzi.
Aha. Sasa tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu na leo tulikuwa tunaadhimisha miaka 48 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Unamwahidi nini mama yetu Samia Suluhu Hassan?
Ninachomwahidi mama, sitomwangusha kama nilivyoshindwa kuangusha wana Jumuiya ya Umoja wa Vijana kupangua penalti mbili hizo. Kwa mama atapita kwa kishindo.
Una hakika utachukua kombe?
Kombe tunabeba, Tunabeba.
Au sio? Bana, mimi baada ya mchezo yote kuisha nakutafuta.
Asante.
Shukrani sana. Namuona beki machachari anaitwa Boniface. Kaka, mambo vipi?
Sawa Faisal.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Pole kwa mchezo.
Asante sana.
Lakini pia hongera kwa matokeo.
Asante pia.
Unawaambia nini wachezaji wenzako ambao mmeshirikiana kuhakikisha mnapata matokeo mazuri?
Mimi nazidi kuambia wachezaji wenzangu, tunaporudi kipindi cha pili kucheza fainali tujitume zaidi. Tulichokifanya kipindi cha kwanza tumedelay sana. Tumecheza mpira ndio, lakini tumejisahau kwenye ufungaji. Tunaporudi kipindi cha pili tunazidi kumwomba Mungu azidi kutusaidia ili matokeo tuweze kutoka na ushindi, hatimaye tuondoke na fainali.
Nimeona kuna vurugu zimetokea pale uwanjani na wewe ulikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamepata paniki sana, umepaniki kwa kuona refa amerudia penalti ambayo kipa wenu ameipangua. Kwa nini ulipaniki wakati huu mpira ulikuwa ni mpira wa amani na ulikuwa unatakiwa tuzungumze vizuri, zungumze na wachezaji wako vizuri kuhakikisha mchezo unaisha kwa amani?
Ndio pale kilichosababisha mpaka nipaniki au wachezaji wenzangu au mashabiki kwa ujumla. Tumepaniki kwa sababu mpira wa kwanza kwa golikipa wa timu pinzani alivyokuwa golini alitoka kwenye mstari, hatimaye goli kali limeingia. Refa hakutambua hilo kwamba kipa ametoka kwenye mstari. Lakini ilipotokea penalty ya kwetu, golikipa Selemani ameruka kutoka kuruka mstari ikaonekana amekosea. Lakini tukirudi nyuma, hakuna lanzimeni aliyemwambia kwamba mpira au nani golikipa ameruka ametoka nje ya mstari. Amewezaje kujua kama golikipa ametoka nje ya mstari na kata hakuna lanzimeni? Hicho ndicho ambacho kimepelekea mimi kupaniki baada ya kuona mashabiki wa timu pinzani wanamzonga refari, na mimi nikaona nifanye niende kushambulia. Asante.
Okay, sasa tunaadhimisha miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi kuzaliwa, na licha ya kuadhimisha tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu ambapo mkutano wa Chama cha Mapinduzi Taifa umempitisha mama yetu Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea pekee wa urais. Unamwahidi nini Mama Samia Suluhu Hassan?
Mimi kipekee kama katibu wa umoja wa vijana kata ya Mwilamvya ninaahidi Mama Samia mitano tena ni haki yake kwa utaratibu wa umoja wa chama. Pia ni utaratibu wa sisi wanachama ambao tulijiwekea.
Basi kaka, mimi nakushukuru sana. Tusubirie matokeo yote atakapokamilika, tuangalie ni timu gani ambayo itatoka na ushindi, na nitakutafuta tena tutazungumza.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Shukrani sana.